Kwamba watu hutoa hela, watu badala ya kutoa asnaf ya hivi vyakula na mfano wa vyakula hivi hutoa pesa. Anayetoa pesa amekhalifu sunna. Pesa zilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwepo na dinari, kulikuwepo na dirham, lakini hadithi zote zilizozungumzia zakatul fitr, iwe ni ya Abdullah bin Umar, iwe ni ya Abu Sa'id al-Khudri, iwe ni ya Muawiya, imetaja vyakula, imetaja vyakula. Kwa hiyo atakayetoa pesa hajafanya zakatul fitr, hajatoa zakatul fitr, bado ana dhima, bado ana dhima. Na wengine huzifanya akili zao kana kwamba zimemshinda Mtume katika kuwaza na kufikiria, kwamba sasa mtu wampa mchele huyu hana gesi, wampa mchele mtu hana mkaa, wampa mchele hana nyama, mpe pesa akanunue kadha, akanunue kadha, kwamba yeye ana hekima akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana busara akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana maono akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, toa kile ulichotakiwa na sharia utoe, alafu ukisema kwamba nampa na 5,000 juu, hiyo ni sadaka, haikataliwi. Wa antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtatoa sadaka basi ni bora zaidi kwenu, ya laiti mngelikuwa mkifahamu. Kwa hiyo toa kwanza ulichotakiwa na sharia utoe, alafu hakuna ubaya ukampa na shilingi 10,000 akanunue mkaa, lakini lile la sharia umeshalifanya, alafu lile ambalo kwamba umelionelea wewe utalifanya. Haya ndiyo ambayo wanayozungumza ahlul ilmi katika masala haya. Atakayetoa pesa hajatoa zakatul fitr. Itokee katika mazingira fulani, mtu yuko nchi fulani ambayo hakuna maskini wa kupewa zakatul fitr ya mchele, akaona kwamba kuna nchi fulani ya Kiafrika labda ina njaa ina kadha, akatuma pesa zake yeye na familia yake, bwana nakutumia hizo pesa, nunua vyakula wapelekee mafukara na maskini. Pesa ametuma, lakini kamshurutisha wakala wake achukue zile pesa akanunue vyakula, alafu awape mafukara na maskini. Itafaa kwa mazingira kama haya, sio ile moja kwa moja wampa maskini pesa. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.